Filamu inaanzia uwanjani, watu wako busy wanasakata kabumbu hapa, sio mwanamke wala mwanaume, yani changanyikeni tu. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Colors of Love. Mimi naitwa Rio na hii ni ZURIO TV. Usiache kusubscribe, kucomment pamoja na kushare kwa wengine pia. Huyu anaitwa Amina, anapenda sana kuishi kisela yani. Hapa anaishi na mshikaji wake Bayo. Hapa ni nyumbani kwa Bayo in fact. Mchizi alimpeleka mazoezini kwao leo ili akaonane na mchizi mmoja hivi ambaye alivutiwa naye sana. Lakini Amina hakujali. Yeye alipofika huko akaanza kucheza mpira tu na wanaume. Leo Amina anamtoka na mwanaume mmoja hivi, lakini alivyokuwa amevaa hadi Bayo akashangaa kinoma. Unaenda kuonana mtu hivyo? Amina akasema unapaswa kumsifia mtu akipigilia. Ulitaka nivae vipi sasa? Walau gauni. Amina akasema gauni linabana sana, hivyo hawezi kuwa huru. Akawa amesepa. Majira fulani hivi ya usiku Amina karudi yupo hoi yani. Njaa imemkamata vibaya. Wewe si ulikuwa mtoko wewe? Mwanaume alienda kuonana naye amemkimbia yani. Ikabidi aje kula chakula cha Bayo tu. Amina pigo zake mara zote ni nguo za kiume tu. Kwa hiyo leo amekuja kwenye duka la wanaume kutafuta viwalo. Huyu mchizi anaitwa Kofi. Alishangaa kinoma kumuona kwenye hili duka hapa. Akahisi labda amekuja kumnunulia mpenzi wake nguo, lakini akasema ni za kwake kwa sababu anapenda sana nguo za kiume, ndizo ambazo zinampa uhuru zaidi kuliko nguo za kike. Naitwa Kofi. Naitwa Amina. Kofi ni fashion designer na ndiye mmiliki wa hili duka. Huyu mchizi hapa anaitwa Toby. Anamtaka sana Bayo afanye kazi yani. Lakini Bayo hataki kabisa kufanya kazi kwa sababu pesa ipo na ana pesa nyingi sana ambazo amerithishwa na ndugu zake. Kazi ya nini sasa afanye hapa? Mara akawa ameingia huyu mama hapa anaitwa Kentola. Huyu kuna dili anataka kusaini na hili kampuni lao. Bayo alipomuona tu alipagawa kishenzi yani. Bayo aliporudi nyumbani akamwambia Amina kuwa anajihisi yuko penzini. Amina hana imani kabisa na mchizi kama anaweza kumpata yule mshangazi kwa sababu ya zile pigo ambazo huwa anapigilia kila mara. Basi bana, Bayo akampigia simu Kentola akamwomba waonane wazungumze masuala ya kazi mishale fulani hivi ya mchana kesho. Akentola akawa amekubali pale. Mchizi alishangilia kishenzi yani. Sasa mishale ilipofika Akentola kaja anajua wanakuja kuongelea masuala ya kazi, lakini mchizi akaingizia masuala ya mapenzi. Mama akawaka kishenzi yani. Akasema kama angejua hiki ndo amemuitia basi asingekuja kabisa. Mama akasema anapenda mwanaume mwenye kazi, mwanaume ambaye anaweza kubeba majukumu na sio mtoto kama yeye. Kisha akawa amesepa. Mchizi kapigwa ya shingo na mbio. Bayo karudi nyumbani amechanganyikiwa kisa kaitwa mtoto. Amina akasema yule ni mkubwa na ni mrembo, level zake ni wa baba sio wewe. Mchizi akasema zamani alikuwa anatembea na rafiki yake mama yake. Amina ikabidi ampime joto kwanza mchizi wake, huenda akawa anaumwa huyo. Mchizi akasema kwa namna anavyompenda atatafuta njia ya kumpata tu. Bayo akampelekea maua bi mkubwa, lakini akarudi nayo tu. Bi mkubwa kuyapokea yani. Akampelekea vijizawadi vya chocolate navyo vikagomewa mtu wangu. Akarudi navyo tu nyumbani. Amina ambavyo hana hapa. Sasa Bayo kawaza kumpeleka Mauritius ili akale bata. Amina akamwambia yule ana pesa, hawezi kumtisha na vipesa vyake. Amina akamshauri kama vipi amfanyie vitu ambavyo wanaume wengine hawawezi kuvifanya na hawajawahi kabisa kumfanyia. Akamtaka badili mavazi pale na nini. Nguo zina shida gani? Wanawake wanazipenda, zina swags hizi. Upande wa Kofi huku ukapata namba za Amina, ikabidi ampigie kwa sababu alivutiwa naye sana. Ulipata wapi namba zangu? Mchizi akasema aliipata kwenye mtandao wake wa Instagram. Urafiki wao kaanzia hapo mtu wangu. Urafiki wa kimapenzi unapoanza bana, unaweza kujikuta umefanya kitu ambacho hukutarajia kabisa kukifanya. Wakawa wanaongea hadi wanapitiwa na usingizi unaambiwa. Hakuna aliyekuwa anatamani akate simu ya mwenzake. Hadi salio linaisha ndio simu inakatika. Bayo alipofika sebleni leo akajua tu mshikaji wake itakuwa amependa ise. Akataka kujua mwanaume gani ambaye amemfanya awe hivi. Amina akasema anaitwa Kofi, ni chotara wa Ghana pamoja na Nigeria. Utaelewa tu hapo mtu wangu. Upande wa Bayo huku mambo yake hayaendi sawa kabisa. Akamtumia zawadi ya perfume mshangazi. Alipoupata akamshukuru kinoma Bayo. Akaja chumbani kwa Amina huku bila hata hodi yani. Alichokuwa anataka afundishwe namna ya kumpata mwanamke. Mchizi kwanza anafurahi kinoma kwa sababu mshangazi amemshukuru kwa zawadi. Bayo akasema anataka afundishwe namna ya kumpata mwanamke na yeye atamfundisha namna ya kumteka mwanaume pia, na zoezi litaanza rasmi kesho. Amina akaianza kazi yake bana. Akamtaka Bayo abadili namna ya kuvaa, wakaenda kutafuta pamba mpya yani. Mwana muda wote anataka pigo za kibishoo tu. Cha pili akamtaka pia apate kazi. Mchizi akasema na pesa nyingi sana za ukoo. Amina akasema unapaswa kuwa na majukumu na uwe na mipango yako. Bayo leo karudi ofisini amekubali kufanya kazi. Akawa hadi anajipangia kazi ya kufanya kwa sababu ana masters tu. Anataka awe mkuu wa kitengo cha biashara, lakini akakataliwa hapa. Akapewa kitengo cha kusimamia project naye akakataa. Bayo akampigia mama yake simu, ikabidi kianzishwe kitengo kipya na yeye ndiye awe mkuu. Amina akamwambia kinachofuata ni yeye kuwa bora kwenye kazi yake sasa. Kwa hiyo mikataba yote ambayo inasainiwa kwenye hii kampuni yeye lazima awepo yani, na yeye ndiyo anatakiwa kusaini. Amina akamwambia kinachofuata mpuuze, kama anakupenda kweli atakutafuta. Kweli bana, mchizi akawa busy sana na kazi. Lilipofika swala la kusaini nyaraka, akasema nyaraka zote amezisoma, kwa hiyo hataweza kusaini huo mkataba. Akatoa na sababu zake za msingi kabisa. Amina akasema kama hatakutafuta, chukua vitu vyako, nenda chumbani ukajifungie na ulie kama mtoto, na kisha uendelee na maisha yako. Kweli bana, mshangazi huku nao upo kwenye mawazo mazito yani, unatamani kumpigia Bayo lakini kuna hali fulani hivi namzuia. Ameanza kumpenda nini mchizi. Amina na Kofi mapenzi yanazidi kushamiri bana. Kofi akasema mama yake ndiye amemshawishi kuwa fashion designer. Alikuwa meneja wake wa kwanza kwenye industry ya fashion na anajivunia sana kuwa na mama kama yeye. Story nyingi sana zikapigwa pale mtu wangu. Bayo mawazo ni mengi kinoma, mshangazi haujamtafuta kabisa kama ambavyo aliambiwa na Amina. Akataka kumtumia message.
Na nini. Amina akamnyang'anya simu yake. Sasa baada ya muda kupita, Bayo akaja sebleni ana furaha kinoma yani. Akamkuta Amina anacheza game hapa sebleni, akamziba msomee message ambayo ametumiwa na mshangazi. Message ilikuwa inasema kwamba Mr. Bayo, na imani tutaonana weekend hii tumalizie kazi yetu. Amina akashangaa, hiyo si kwa ajili ya kazi. Mchizi akasema hiyo ni lugha ya upendo, itabidi nimkubalie tu. Amina akamkataza na kumpokonya simu, akamwambia anapaswa ajue huko busy. Mchizi anaelewa sasa. Sasa Amina naye akaomba jambo lake litimizwe, afundishwe namna ya kumteka mwanaume kwa sababu anaenda kuonana na Kofi weekend hii. Mchizi akaanza kumtengeneza Amina aishi kama mwanamke sasa. Akamtaka achome moto nguo zake zote za kiume, akakutana viatu vya kiume vya mazoezi pia. Mchizi akataka vichomwe na vyenyewe, akakagua hadi vipodozi vyako naambiwa. Basi bana, Amina ameanza kuvaa nguo za kike sasa, anapigilia hadi mawigi unaambiwa, akapendeza kinyama yani. Bayo naye kazi zimeanza kumteka yani, muda wote yuko busy na kazi. Bayo amepata mtoko wa mshangazi leo, kwa mara ya kwanza anafanya kikao cha amani kabisa, kikao ambacho hakihusiani kabisa na mambo ya kazi. Sasa wakati wanazungumza hapa, mshangazi kasema ulipewa taraka na mume wake, hivyo kaamua ishi peke yake na mwanae, lakini sasa hivi mwanae amekuwa anaishi kivyake. Bayo akajitambulisha kuwa ni makamu wa rais kwa kitengo cha uhusiano wa wateja kwenye kampuni yao pale. Basi utani mwingi sana ukapigwa pale mtu wangu. Bayo amerudi nyumbani anafurahi kinoma yani, yupo kwenye penzi zito kwa sasa, anamtambia kishenzi Amina, naenda kuoga niongee na mwanamke wangu tena kwa sauti ya mahaba kabisa. Kweli bana, soga zikaanza kupigwa usiku, hakuna anayetamani simu ya mwenzake katike. Mchizi akawa anamletea zawadi mchumba na nini, lakini mshangazi wenyewe sasa upo kama mjeshi yani. Mchizi leo ofisini amekubali ofa na nyaraka zinasainiwa hapa. Mchizi muda wote anaiangalia chombo yake tu. Basi Mikito pia haikusaulika hapa. Leo Amina kavaa gauni amependeza kinoma yani, lakini hajiamini kabisa, anajiona kama amebanwa hivi, halimpi uhuru aisee. Bayo akamwagizia usafiri ili akifika huko arudishwe na mchizi. Anaweza kutembea na viatu virefu sasa, sio mambo yake kabisa haya. Mara akajinyonga nyonga hapa akadondoka chini. Chezea high heels wewe, sio kila mtu aisee. Basi baada ya muda mchizi akamrudisha nyumbani Amina, anacheka kishenzi yani. Amina ameumia usoni baada ya kujipiga kwenye meza. Kofi akasema hukupaswa kujisumbua kuvaa vitu ambavyo hujazoea kuvivaa. Zaidi ulipaswa kuvaa nguo ambazo unazipenda kwa sababu mimi nimekupenda hivyo hivyo ulivyo. Akamtaka hata wigi asivae kabisa, avae jeans, sneakers na chochote ambacho anaona kitampendeza yani, na pia kinampa uhuru. Upande wa Bayo huko anaendelea kuboresha penzi lake, akamwambia wanapaswa leo waangalie movie pamoja nyumbani kwake. Mshangazi haupendi movie lakini ikabidi ukubali tu. Kofi akamleta mchumba hadi nyumbani, akamchapa na busu la maana pale, mapenzi shata shata mtu wangu. Amina amenunuliwa hadi viatu vya chini, maana kutembea na high heels hawezi aisee, vingemuua huyu. Huku ndani Bayo na mshangazi wako busy na movie unaambiwa. Mara Amina akaingia hapa, wakashtuka wote. Anaishi hapa, anaitwa Amina. Kila mmoja akataja lake, mwingine mpangaji mwenzangu, mwingine rafiki yangu. Bi mkubwa akahisi Bayo anamsaliti pale, wote wakawa wamekataa. Amina ikabidi asepe chumbani, awaache wawili hapa. Unaishi na mwanamke? Ndiyo, nilisahau kukwambia tu, ni rafiki yangu, nimeishi naye kama mwaka mmoja hivi, nimejuana naye tangu tukiwa sekondari, ni kama dada yangu sasa hivi. Sio dada yako. Mshangazi ukasepa kwa hasira. Bayo alijitetea sana lakini wapi. Mishale fulani hivi Amina akaja kumwomba msamaha rafiki yake kwa kuingilia penzi lake. Mchizi akasema sio kosa lake pale kwa sababu alipaswa kumjulisha awali, atakuwa sawa, mpe muda tu. Basi mchizi mawazo ni mengi kinoma, alizoea kuongea na mshangazi wake lakini leo haongei naye tena, anamisi kishenzi yani. Huku penzi la Amina na Kofi linaendelea kuchanua tu. Amina kalalamika kuwa hajajisikia vizuri kuharibu penzi la rafiki yake baada ya kuingilia mahaba yao wakati wanaangalia filamu. Amina akasema alikasirika baada ya kujua anaishi na mwanaume wake. Unaishi na mwanaume? Ndiyo. Kwani kuna tatizo? Hapana, nilipokuwa nchini Ufaransa nilikuwa naishi na mwanamke pia, kwa hiyo sioni tatizo. Amina akamweleza kila kitu Kofi pale. Akintola amerudi nyumbani kwa Bayo. Amina akamwomba msamaha kwa kile ambacho kilitokea hapo awali, kwa sababu anapenda sana kumuona rafiki yake ana furaha muda wote. Akintola hakuwa na ajizi yani, ameshaelewa kila kitu. Basi akamkaribisha ndani na nini. Bi mkubwa amekuja kumwomba msamaha mchizi kwa kumhukumu bila kumsikiliza. Mchizi akaomba msamaha pia, akawa ameisha. Penzi limeanza upya tena. Leo Amina akamleta Kofi nyumbani. Bayo hakuwa na taarifa hapa, akaja mkuku mkuku na mbiwa. Mara akataka kurudi alipowaona, lakini Amina akamtaka aje tu hapa ajitambulishe. Mchizi akajitambulisha hapa na nini, kisha akaendelea na mishe zake. Nao akaenda chumbani unaambiwa. Leo mchizi arudi nyumbani kabisa, analala kwa Amina hapa. Hata mama yake alipompigia simu akamwambia arudi nyumbani, analala kwa mpenzi wake leo. Lakini hakutaka kabisa mama yake aongee na mpenzi wake Amina, na akamwambia ataongea naye siku nyingine. Huku Bayo naye yuko biza na mshangazi wako naambiwa. Leo ni mikito tu mndani mtu wangu, kula Amina na Kofi, huku Bayo na mshangazi. Yani nyumba iko biza na ekaeka nzito naambiwa, mikito kila sehemu. Mchizi kila Mara usiku kazi yake ni kucheza magame tu. Leo akamkaribisha Kentola wacheze wote, lakini kwa sharti kuwa atakayefungwa kwenye hili game kesho asubuhi ataamkia kupika. Basi wakawa wamekubaliana pale. Kilichomshangaza zaidi ya Kentola akawa anafungwa tu. Kwa nini unanifunga? Nimekaa na mwanangu muda mrefu sana, unadhani nilikuwa nafanya nini kipindi chote hicho? Basi bana, mchizi kwa sababu alishindwa game jana usiku akaamkia kwenye upishi jikoni. Bi mkubwa anamsifia tu mchizi na mabusu mengi aisee. Sasa asubuhi kumekucha, Kofi akiwa ametoka mazoezini na Amina akashangaa kumuona huyu bi mkubwa hapa. Mama Kofi, unafanya nini hapa? Mnajuana? Huyu ni mama yangu. Amina akapigwa na butwa kabisa. Bayo akaja mkuku mkuku na mzuka hapa, hajui kimeumana ise. Amina ikabidi amtoe pembeni kwanza. Akamwambia ni mama yake Kofi huyu. Aliishiwa na maneno kabisa. Mawazo akawa mengi sana kwa Bayo, hajui afanye nini aise. Bayo akamwambia Amina kuwa nimekujua kwa miaka 18 sasa. Sijawahi kumuona mwanaume anakujali kama Kofi, na sijawahi kukuona huko hivyo kwa mwanaume. Yule mshangazi amekufanya uwe mkubwa. Unafanya kazi sasa hivi, na cha kushangaza uko vizuri sana kwenye kazi yako. Nafikiri ni mzuri sana kwako. Ameleta upande wako mzuri tena. Huku mama akasema atavunja uhusiano na Bayo kwa sababu amemdhalilisha sana mwanae. Kofi akasema hajadhalilika, ila ameshangaa tu kwa sababu alihisi mwanaume ambaye ataenda kudeti na mama yake atakuwa ni mkubwa kuliko yeye. Mama akasema uchunguzi wako unaeleza kwamba mwanaume anapozeeka hawezi kutimiza haja za wapenzi wao, na mwanamke anapozeeka hamu inazidi kukolea zaidi. Kwa hiyo nikagundua na mimi mama yako nimeangukia kwenye hilo kundi la hamu kuwa kubwa. Kofi akamsihi sana mama yake asikatishe uhusiano wake na Bayo kama anampenda kweli. Mama akasema anampenda na Bayo amembadilisha sana, anajiona mtu mwenye furaha sana sasa hivi kuliko hata kipindi kile yuko na baba yake. Kofi akamruhusu mama yake awe kwenye mahusiano na Bayo, huku Bayo hamu ya kula haipo kabisa. Wakati Amina anamlazimisha kula, mlango ukawa umegongwa bana. Alipofungua alikuwa ni Kofi amekuja na mama yake aise. Bayo alipomuona Tinuka amerudi nyumbani alifurahi kinoma yani. Tinuka akasema anampenda sana Bayo, anamfanya jihisi hai tena kwenye hii dunia. Basi ni mikisi tu mbele ya watoto wao pale. Na huo ndio kama mwisho wa tambala hili mtu wangu linaitwa Colors of Love. Hebu tuandikie hapo chini umeionaje hii kazi? Mimi naitwa Rio, usiache kusubscribe, kucomment na kushare kwa wengine pia. Hii ni Zurio TV. Hadi wakati mwingine, bye.